Tuwe watulivu, tuwasikilize. Hawa ndio wazazi wetu, ndio wanaotulea kwa upande wakiwakilisha walei wote. Tusikize neno kutoka kwao. Karibu.
Parokia ya Madege, risala ya wanaparokia tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Waheshimiwa mapadre wapya, mapadre wote mliopo, watawa wa kike na kiume, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya kitume na sala, wageni mbalimbali mliotufikia leo, waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni risala fupi tunayoisoma kwenu kwa niaba ya wachungaji wetu, yaani baba paroko na paroko msaidizi, pamoja na waumini wote wa parokia ya Madege katika siku hii muhimu tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya mapadri wapya Lawi Kikoti na Paulo Kikoti. Awali ya yote, tunamshukuru Mungu kwa kutujalia uhai na uzima hadi leo na kutuwezesha kufanikisha tukio hili la misa ya shukurani. Tunatambua na kukiri kwamba haya yote yamewezekana kwa uweza wake. Hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini kwa namna ya pekee zaidi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miito mitakatifu ndani ya parokia yetu ya Madege inayojiakisi katika wito wa mapadri wetu wapya Lawi Elias Kikoti na Paulo Jeremias Kikoti. Tunafahamu maeneo mengi wanatamani kuwa na mapadre, pengine hata ndani ya vikaria yetu, lakini pengine imeshindikana. Je, sisi ni akina nani hata Mungu atujalie kuwa na mapadre hawa wawili? Hakika sisi wanaparokia ya Madege tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Pia tunawashukuru wazazi waliowazaa na walezi wote ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika kuwalea mpaka kufikia hatua hii ya leo katika safari yao ya wito wao. Tunafahamu kuwa kumlea kimaadili na kumruhusu mtoto kufuata wito wake imekuwa changamoto kubwa hasa katika ulimwengu wetu huu wa leo wa sayansi na teknolojia. Lakini wazazi wa mapadri wetu Lawi Elias Kikoti na Paulo Jeremias Kikoti wamewaruhusu wafuate wito wao wa upadre kama zawadi ya Mungu ili nao wafanyike zawadi kwa Mungu. Tunawashukuru sana wazazi na walezi. Tatu, tunawashukuru wao wenyewe kwa kukubali kuitika wito huo wa upadre. Anayeita daima ni Mungu. Mwanadamu ana uchaguzi wa kuitika au kukataa. Naamini kwamba wote tunajua kuwa sio kazi rahisi kuvumilia safari ya malezi mpaka kufikia upadre. Lakini kwa yule aliyeitwa ambaye yupo tayari kuitika wito huo, mvumilivu mpaka mwisho kama walivyofanya mapadre Lawi na Paulo. Hii ndiyo sababu hasa tunawashukuru na kuwapongeza kujifunga kwenu mikanda na kupambana vilivyo mpaka kufikia hatua hii. Kumekuwa na baraka kubwa na nzuri, ndiyo maana sisi sote tumekusanyika hapa siku hii ya leo. Tufurahie na kwa pamoja tumwambie Mungu asante. Kwa niaba ya waamini wote wa parokia ya Madege tunawaombea kwa Mungu ili mjaliwe afya tele ya mwili na roho na uhodari wa kudumu katika maisha ya wito wa upadre, mkimtumikia kwa uaminifu yeye aliyewaita kutenda kazi katika shamba lake. 4. Tunawashukuru ninyi wageni wote mliotufikia parokiani kwetu Madege. Tunawashukuru kwa kuendelea kutujalia na kutusaidia kwa namna mbalimbali. Wapendwa wageni wetu, tunafarijika sana kwa ujio wenu, kwani tunapata fursa ya kuendelea kujifunza mengi parokia yetu ya Madege. Mpaka sasa Mungu ametujalia kupata mabradha watatu, yani Remigius Muile SCIM, Alex Mbwerwa SCIM na Blatazali Muile OSB. Masista watano ambao ni Bertina Magawa, Muminime Usokami, Suzana Kiho Mkonsolata, Beatrice Kasuga Mioyo ya Yesu na Maria Singida, Emmanuel Kikoti CST Tosamaganga na Agnes Kasuga Huruma ya Mungu Miombwe. Tuna mapadre wanne ambao ni Jaifa Zakaria Kayage, Musa Wilbert Kiho, Kamilian Dar es Salaam anakofanyia kazi, Lawi Elias Kikoti na Paulo Jeremias Kikoti. Bila kusahau tunao vijana wengine waliopo njiani wakiendelea na malezi huko seminari na vituo mbalimbali vya malezi ya kitawa. Tunamwomba Mungu atutunze na atuongezee ustawi wa miito mingi katika parokia yetu ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Msimamizi na mwombezi wa parokia yetu ya Madege awakumbatie. 5. Zawadi. Waheshimiwa mapadre Lawi na Paulo Kikoti, kwa niaba ya wanaparokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Madege, tukiongozwa na wachungaji wetu, tukitambua thamani ya wito wa upadre na kazi nzito iliyopo katika utume huo, tukishirikiana na wanafamilia pamoja na marafiki mbalimbali wa parokia yetu, tunaomba mpokee zawadi ndogo tuliowaandalia. Tunaomba mpokee kila mmoja wenu kiasi cha shilingi milioni 10. Tunapenda kutoa fedha hiyo iwasaidie kutafuta vyombo vya usafiri, yaani magari, ili yawasaidie katika kazi zenu na kiutume huko atakakowapangia Baba Askofu, na tunatarajia kuziweka fedha hizo kwenye akaunti zenu.
Mwenyekiti, naomba kipengee cha rudia. Watu walikuwa wanaongea hawajasikia vizuri. Rudia kwa utaratibu zawadi.
Zawadi. Waheshimiwa mapadre Lawi na Paulo Kikoti, kwa niaba ya wanaparokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Madege, tukiongozwa na wachungaji wetu, tukitambua thamani ya wito wa upadre na kazi nzito iliyopo katika utume huo, tukishirikiana na wanafamilia pamoja na marafiki mbalimbali wa parokia yetu, tunaomba mpokee zawadi ndogo tuliowaandalia. Tunaomba mpokee kila mmoja wenu kiasi cha shilingi milioni 10.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Tena wana Madege mjipongeze. Asante sana.
Tunapenda kutoa fedha hiyo iwasaidie kutafuta vyombo vya usafiri, yaani magari, ili yawasaidie katika kazi zenu za kitume huko atakaowapangia Baba Askofu, na tunatarajia kuziweka fedha hizo kwenye akaunti zenu. Mwisho, lakini sio katika umuhimu, tunawashukuru wale wote ambao wametusaidia kufanikisha shughuli ya sherehe za wapendwa wetu hawa kwa namna yoyote ile. Tunasema Mungu awabariki sana, na pale mlipopunguziwa awajazie. Tunasema nini zaidi ya kusema asante sana kwenu nyote mlioshiriki nasi. Tunajua ni kwa sababu tu mnatupenda. Asanteni na karibu Madege. Kwa niaba ya wachungaji na waamini wa parokia Madege, ni sisi viongozi ya halmashauri ya walei parokia ya Madege. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana viongozi wa halmashauri ya walei ambao wamesema neno kwa niaba ya mapadre wanaotuchunga hapa Madege pamoja na waamini wote. Ninaomba mapadre wapya msimame muweze kuwapa mkono viongozi mkipokea zawadi hiyo waliowapa kwa moyo wa shukrani. Tuwashangilie. Asante sana, mzingatie, wamewaambia, wamewapa hiyo fedha mkanunue vyombo vya usafiri, msinyoe. Sio kwa mkuta mtu njiani ukajifanya wewe Msamaria, tutakudai. Kwa nafasi.